Nikwambie kwamba mimi sio mzugaji. Mimi nipo serious kabisa. Nikikuchukua hapa moja kwa moja mimi nenda kuishi Dar. Afu jua kwamba mimi nimekuja tu siku mbili tatu, lakini kiukweli tangu nifika hapa kijijini, binti wa kwanza nilomuona ni wewe. Kabisa. Wewe ufanana na wengine ambao nimewaona. Kwanza umetulia, alafu hapo kwanza tuna
T. Kasha, habari yako?
Nzuri.
Wewe, unapenda sana mikono wewe, habari yako?
Nishasahau, si unajua tena nimezoea huko.
Na huyu umemtoa wapi?
Oya bro. Lakini vipi nani huyu Yuso bado yupo? Unajua kitambo sana.
Kitambo, kitambo. Juice gani wewe? Mbona unataka kujifanya unabadilisha naye? Hebu sogea kidogo tukae wote. Lakini huyu umemtoa wapi huyu? Huyu kijana naye kwa kujipretend huyu. Kijijini huyu ni hapa hapa. Sisi kipindi tumeenda Dar es Salaam huyu si ndio alikuwa anavua maji nani kwenye samaki.
Chumba. Yaani hivi unaona unataka kwenda Dar es Salaam? Kama unataka kwenda nikupeleke. Maana maneno mengi unaongea.
Umekuwaje wewe mtoto unipeleke wapi wewe? Wewe nenda huko ukafanye kazi tunazo. Mimi nimekuitia kazi halafu unakuja kubaki mbona kazi mnajibadi. Hebu nenda nyumbani bwana, kuna mambo, kuna kazi nataka kumpa huyu kijana mara moja hapa. Kuna kazi nataka kukupa sasa. Kuna bwana mmoja alikuwa anataka kununua mitumbwi. Nikawa namwambia kuna kijana ni mtaalamu sana.
Wewe ni mnafiki, wewe ni mnafiki. Hivi vitu visivyokuhusu kwa nini unakuwa unaviingilia?
Huwezi kuwa na heshima wewe. Uangalia mtu unayemwambia hivyo ni nani? Wewe.
Mwalimu, nilikuwepo. Nilikuwepo. Alafu na wewe vitu vingine sio unaingilia vitu visivyokuhusu.
Ulikuwepo kitu gani wewe? Kwa hiyo ulikuwa unamdanganya kitu gani huyu?
Yasiyo kuhusu sio nayafuatilia. Riziki ya mtu silalie mlango wazi. Kama unamtaka huyo basi nimekuachia.
Kama kunyinya kwenda huko wewe. Nitakufunga sasa hivi wewe, utaozea magereza wewe. Sio unawasikiliza watoto kama hawa. Hanka wagenda sina.